Sema neno Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaachilia neema yako ya ajabu juu ya kila mmoja, nguvu zako zikamwatamie kila mmoja aliyefika mahali hapa. Ribo saka mande ribo siki ribo koria ribo shaka rabo sita mande ribo saya ribo shata mande ribo saya ribo shata mande ribo koria rika mande ribo saya rika mande ribo sika rimando ribo shata karabo shanda rabakoria saka rapakora pakorama ripa korapakata ripa mandorobo riso korabashanda manderebosika katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti rimanderebosaka. Asante Yesu, amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. God is good all the times.
All the time. God is good.
Bwana, Bwana, Bwana wa majeshi tunaye. Tabasamu mtu wa Mungu, tabasamu mwenyeji, tabasamu mgeni. Tupe Bwana wa majeshi tunaye, tucheze kidogo kabla tujakaa. Yes. Tabasamu mtu wa Mungu. Yes. Cheza. Cheza kwa ajili ya Yesu. Yes. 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 Hallelujah. God is good all the times. Kaa ukiwa unatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani ni sehemu ya furaha. Wangapi wana furaha? Wangapi wamekuja kuichota, wanataka waondoke nayo ya kutosha? Bwana Yesu asifiwe. Natamani kufundisha kuhusu kuabudu. Naona wakati watu wanaabudu akili hazipo hapa. Jamani, nyumbani kuna mtu ameahidiwa fimbo. Naona wakati wa kuabudu watu hawapo hapa. Kuabudu ni kumwambia God, kumwambia Mungu yeye ni nani kwako. Amen. Kwa ukipata nafasi, ukipata hiyo nafasi usikae kimya, mwambie Mungu unampenda kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hata kikishindikana nini utaendelea kuwa naye. Your chance to worship is a golden chance. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache hiyo nafasi hata siku moja. God is good all the times. Kama kuna kiti kipo wazi mbele yako, karibu. Kasoro cha kwako. Karibu kiti cha mbele. Uwe na amani kabisa. Na leo ni siku nzuri, tunaenda kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Kwenye mabano andika mafuta yafundishayo. Bwana Yesu asifiwe. Toa Biblia yako, toa notebook yako. Zaidi sana utoe moyo wako kwa ajili ya Yesu, maana yeye ndio anakwenda kukufundisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo Kristo anakwenda kukufundisha kuhusu mafuta yafundishayo. Wangapi wamejiandaa kimkesha mkesha jamani? Tupungiane mikono. Haleluya. Wangapi wamejiandaa kimaombi maombi? Bwana Yesu apewe sifa. Yes, tutaomba na atumuombi Mungu atupe majibu. Tunamwomba kwanza Mungu mwenye majibu atokee. Amina. Mbona amina zimepungua? Nasema tunaanza na kumwomba Mungu mwenye majibu, yeye kwanza ajitokeze, maana akitokea kila jibu litapatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta yafundishayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ni Roho Mtakatifu, kipengele cha pili leo, na tuko kipengele cha mafuta yafundishayo. Anointing can teach. Bwana Yesu asifiwe. Anointing can enrich.
Bwana Yesu asifiwe. Anointing can prosper someone. Na mafuta haya yakakufundishe juhudi ya wewe kupata utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawe mwalimu wako. Mafuta aliyoweka ndani yako, kuna mafuta juu na kuna mafuta ndani. Mafuta ya ndani yakavute wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Tusitafute sana kujua mysteries, kuwajua mysterious people. Tutafute kujua mysteries za Mungu na mysterious people watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukizijua siri za Mungu, ukiwa na kitu ambacho ni Mungu peke yake ndio anaweza kukitoa, wanadamu lazima wakufuate. Ndio maana kuna aina ya kibali ukiwa nacho, kuna aina ya talent ukiwa nayo ambaye haipatikani shule, anayetoa ni Roho wa Mungu peke yake. Lazima wanadamu watakufuata for consultation. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27 unasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Mstari wa 27.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema na nyinyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu na hamna haja ya kufundishwa na watu. Maana yake nini? Kuna vitu hatutahitaji kwenda kanisani kujifunza. Kuna vitu vya kujifunza kanisani, lakini kuna vitu vya kufundishwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukanunua kitabu kikubwa hivi kinaitwa How to Hear the Voice of God. Na utakapomaliza kukisoma hicho kitabu, Mungu atakapokuongelesha bado hautaijua sauti yake. Kwa sababu sauti ya Mungu hatujifunzi kwenye kitabu. Sauti ya Mungu tunajifunza kwenye mahusiano naye. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunavyomkalia karibu ndivyo tunavyoendelea kukua katika kuijua sauti yake. Mtoto hajifunzi sauti ya mama, ni ule ukaribu wao ndio unasababisha mtoto ajue kwamba huyu ni mama na huyu alinibeba sasa hizi sio mama. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo mafuta haya yakakufundisha ni wakati gani umepunguka maombi, ni wakati gani umepunguka neema, ni wakati gani hatari ipo karibu sana. Biblia inasema waliposema amani amani, uovu ulikuwa karibu. Ni mpaka neno libadilike kuwa kweli ndio linamuongoza mtu na anakuwa badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema andiko huua, lakini neno huuisha. Maana yake nini? Kilichoandikwa kinaweza kikatafsiriwa vibaya kikasababisha chaos. Ndio maana yake. Lakini kilichoandikwa kitakapopata backup ya Roho Mtakatifu ukakitafsiri kutokana na Roho anachosema, kinasababisha huuisho. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, ninatamani Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako asishinde njaa. Kuna watu wana Roho Mtakatifu ndani yao, lakini Roho Mtakatifu anaombea ifike Ijumaa ili waende Yadah. Maana ukiacha Yadah hakuna muda wanakaa kumlisha. Bwana Yesu asifiwe. Tusimlishe Roho Mtakatifu aliye ndani yetu kila tukija Yadah tu. Amina. Mlishe Roho Mtakatifu aliye ndani yako kila sekunde ya maisha. Prayer is a lifestyle. Prayer is giving heaven license to intervene in earthly affairs. Amina. Maombi ni kuipa leseni mbingu kuingilia kwenye mashauri ya kidunia. Sasa unazipaka mbingu nafasi kiasi gani kuingilia kwenye mashauri ya maisha yako? Ndio mbingu zitakuwa na nguvu ya kuingilia hayo mashauri. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaingilie kila unachokifanya, maana kila unachokifanya unamuhusisha. Amina. Tusimuhusishe Mungu mambo yetu katikati yakiwa yameshindikana. Tukaanze naye kuanzia mwanzo, tukamalize naye mpaka mwisho. Mungu ni Mungu wa chanzo. Is the God of the starting. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hana mwanzo, lakini ndiye Mungu wa mwanzo. Anataka mafuta aliyoyaweka ndani yako yakakufundishe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaombea watu wapate tu kuanza kusikia sauti ya mafuta yanayofundisha ndani. Manabii wa Agano la Kale walipakwa mafuta nje kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo haikuwa ndani yao. Lakini Agano Jipya Mungu ameweka mafuta ndani yetu. Kuna vitu hatutahitaji kukaa chini tukaambiwa. Kuna vitu vitakuwa vinakuja automatic na kuna dhambi tutazikataa automatic. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Yohana 8:32.
Yohana 8:32 inasema,
Yes.
tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena mtaifahamu kweli. Maana yake nini? Hakusema tena mtafundishwa kweli. Amina. Kuna siku nilikuwa nalisoma andiko moja la Biblia almost mara 8, na nilipolisoma mara ya 9 fumbo likafunuliwa. Sikuwa nafundishwa na mtu. Anasema sema tena mtaifahamu kweli, sio mtafundishwa. Maana yake unaweza ukaliombea neno la Mungu kabla ya kulisoma, likafunuka likawa kweli inayokuweka huru. Katika kila fumbo la kibinadamu kuna neno la Mungu la kukutoa kwenye hilo fumbo. Naeleweka jamani? Nasema ukiwa na fumbo katika ndoto, labda unakula katika ndoto, ama kuna vitu vinakutokea katika maisha yako ambavyo huvielewi, basi kuna kitu kwenye neno la Mungu utakapokifumbua hicho kitu kitasababisha badiliko. Ndilo badiliko Mungu analolitaka kwenye maisha yako, kwa kuwa mafuta yafundishayo yanakaa in your spirit. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani watu wa Mungu? Mna amani? Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli. Neno la Mungu halipati nafasi ndani ya mtu mpaka kweli inapopata nafasi. Kweli inapopata nafasi ndiyo mafuta yanaweza kufundisha. Amina. Mafuta ya Roho Mtakatifu hayamfundishi mtu nje ya neno la Mungu. Amina. Kwa hiyo ni lazima ndani ya spirit ya mtu kuwe kuna neno, ndio mafuta yatakufundisha kutokana na unachokijua ndani ya neno. Mungu anapoleta ujumbe mpya kwa mtu, haleti ujumbe ulio nje ya neno la Mungu. Amina. Mungu anapokuonyesha ndoto, haleti ndoto nje ya neno, na tafsiri za ndoto zipo ndani ya neno la Mungu. Ndio maana hakuna kufunuliwa fumbo kuliko nje ya neno. Ndio maana kwa siku unatakiwa hata at least usome basi sura moja, ili Mungu anapochambua ujumbe atoe katika Biblia iliyo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Humu ndani kuna watu wana Biblia kwenye mioyo yao, lakini Biblia yake ina kitabu cha Yohana peke yake. Maana alisoma kitabu cha Yohana, alipomaliza akaomba akaomba akaomba, akashindwa kulipa madeni. Aliposhindwa akasema, Bwana, Biblia potelea mbali. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuleta majibu yaliyo kwenye kitabu cha Esther, anachambua ndani ya moyo, anakuta kitabu cha Yohana peke yake. Lakini kuna mtu katika kila fumbo anajibu kwa sababu gani? Biblia yote iko moyoni. Mungu akitaka kutoa mfano Naumu, anakuta kitabu cha Naumu kwenye moyo. Akitaka kutoa kwenye Habakuki, anakuta kitabu cha Habakuki kwenye moyo. Lakini kuna watu wameshajiwekea, na ni Wakristo wameokoka na wanaomba sana, wameshasema agano la kale sisomi, labda nife. Bwana Yesu asifiwe. Futa hayo maneno. Nenda kaisome Biblia yote, ndio maana Mungu ametupa. Amina. Tutaisoma yote. Kwa nini kizazi hichi tunaambiwa tusome kwanza Agano Jipya? Maana sisi tumeagana na Yesu sasa. Na Agano la Kale yote linamfunua Yesu. Kwa hiyo unaposoma Agano la Jipya kwanza kabla ya la Kale, unauona ufunuo wa Yesu uliopo huku nyuma kwanza. Ukirudi kila utakapopita, ukimwona Musa, ukimwona Ibrahim, ukimwona Isaka, unamwona Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka akakusaidia kutokana na kiwango cha maarifa yaliyo ndani yako. Mungu anamjenga mtu na anamfundisha kweli kutokana na neno lililo ndani yake. Naongea hivi na watakatifu ambao baada ya hizi tatu watajidedicate sana katika kulisoma neno, na lile neno litabadilisha mazingira ya nje. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likawe badiliko lako. Nasema neno la Mungu ndio likawe ndoto zako. Kuna mtu anajiuliza kwa nini naomba alafu bado mandoto mabaya hayaishi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini naomba? Naweza hata nikawa kwenye mfungo, lakini nikilala ndoto zinakuja 2, 3, 4, 5, na hata kama sio mbaya basi ni nyingi. Tunapozidi kuomba tunazidi kuzika utu wa kale. Tunapozidi kufunga, tunapozidi kuondoa yale mambo ya kale katika fikra zetu kupitia maombi, tunazidi kuyazika, kuyaweka mbali. Na ndani ya miili yetu, ndani ya roho, kwenye vilindi kabisa, neno linaanza kuchipuka. Unavyoendelea kulisoma na kulisoma na kulisoma, itafika kipindi ndoto zako zote zitabadilika kulifanana neno. Amina. Ndoto zako zote zitabadilika. Angalia ni vitu vingapi ambavyo bado vinaleta mwanya wa kuendelea kuota vitu vya kale. Ni kweli tunaomba, ni kweli tunafunga, lakini najua hichi kitu kinawatokea watu wengi. Unaomba, unafunga, afu ukilala unaota bado unasahau. Ni kwa sababu kuna sehemu bado haujagusa katika ufahamu kwenye maombi. Anza kuombea ufahamu wako kutokana na neno la Mungu, na kila utakachokiomba kitakuwa kama ulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kipindi cha uamsho ambacho Mungu anaenda kumwamsha mtu mmoja mmoja.
Uamsho maana yake nini? Ni kuona pale wapi umekwama. Na uamsho sio kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Uamsho ni kwa ajili ya watu waliookoka wakalala. Bwana Yesu asifiwe. Unasali kanisa lina nguvu sana za Mungu, labda unadhani zile nguvu ndio kuamka kwako. Kunaweza ukawa kanisani pana nguvu za Mungu na wote wamelala, hata mtumishi amelala. Uamsho uko hivi, ni wewe kuona kwamba kuna vitu havipo sawa na kuanza kuangalia kusema kwamba mimi ndio nitavibadilisha. Imagine kuna utelezi na wote wanateleza wanaona ni sawa, alafu ghafla wewe ukaangalia ukasema mbele kuna giza, naenda kuangamia. Ukiamka ukianza kufanya hivi, unataka urudi juu. Huo ndio uamsho. Mungu anataka nafsi binafsi ikamke ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuamka kwako kutakuwa kuamka kwa familia nzima. Ndani ya neno la Mungu kuna neema. Ndani ya neno la Mungu kuna ishara na ajabu. Matendo 14 mstari wa 13, mstari wa 3. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 3.
Neno linasema, basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana, aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa mitume wa Yesu walikuwa kwenye mji ambao wamekataliwa. Naeleweka jamani? Mitume wa Yesu walikuwa kwenye mji ambao wanapingwa, walikuwa kwenye mji ambao wanatukanwa. Lakini Biblia inasema wakalinena neno la Mungu kwa ushujaa, ambalo Mungu hakuliacha liishie kuwa ushujaa, akalibaka up. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kupita kipindi kigumu tena sana sana kipindi hichi tulichopo, mpaka ukatamani ungezaliwa miaka ya 1800. Jamani, si mnanielewa? Kuna kipindi mambo yanakuwa magumu mpaka unasema Mungu, kwa nini singezaliwa zama za Biblia? Mbona naona zama hizi zimekuwa ngumu sana, mapepo yameachiliwa mengi. Hakuna zama zilizokuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kipindi Mungu alichoahidi urahisi, aliahidi watu kushinda katika ule ugumu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakuwahi kutuahidi kwamba mambo yatakuwa marahisi, alituahidi kwamba katika ugumu tutashinda. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Hakusema miaka ya 2020 kutakuwa na dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Maana yake hata kipindi alichokwepo dhiki ilikuwepo, kukosa ada kulikuwepo, kukosa pesa kulikuwepo, kuachwa kulikuwepo. Akasema lakini jipeni moyo, maana nimepita field ambayo mmepita nyinyi, alafu mimi nikashinda, kwa hiyo na nyinyi mtashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia Biblia utakuja kugundua watu walikuwa na watu wao wana pepo, alafu Biblia inasema walioonewa na shetani wakampelekea Yesu akawaponya. Ina maana hata kipindi hicho watu walionewa na shetani, watu walizibiwa pesa zao na shetani, walikuwa wanajua kabisa natakiwa kutajirika, lakini muovu akafanya nao vita. Wakasikia kuna mtu anaitwa Kristo anafanya sana ishara na ajabu, wakawa wanapeleka walioonewa. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo Mungu anaenda kufanya hivyo hivyo kizazi cha leo, na anayemtazama kama Kristo ni wewe. Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo hapo nyuma ni Yesu peke yake ndio alikuwa Kristo, lakini the fact that you are anointed, jina lako linaanza Christ anafuata. Maana yake wewe ndio Kristo wa familia. Utakaposema vitatokea, kwa sababu Mungu analiangalia neno lake alitimize. Anasema nikitimiza neno furaha yenu inatimilika. Maana yake anakuwa concerned sana na furaha yetu, anataka furaha yako itokee. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukaamini kwamba yote yaliyotokea sasa hizi yalishatokea huko. Paulo aliitwa Mungu dakika hii, dakika ijayo akapigwa mawe. Watu walisema Paulo kwa ishara alizofanya yeye ni Herme, ni Mungu wa kipindi hicho. Akawaambia msinitolee sadaka, mimi sio Mungu. Dakika ijayo watu wakafarakana naye kiasi cha kumpiga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako sawa na wewe leo, kesho wanabadilika. Unashindwa kujua misimamo yao, unashindwa kuwa na amani moyoni, mpaka unasema Mungu, bora uniondolee wote nikae peke yangu. Haikuanza leo, ilianza toka kipindi cha mitume. Paulo hakueleweka, Petro hakueleweka, na leo wewe watu hawakuelewi. Sio kwa sababu wamechagua kutokukuelewa, ni kwa sababu ya aina ya spirit iliyo ndani yao. Sio kila anayetuchukia anatuchukia kwa sababu tumefanya mabaya, ni kwa sababu kuna muda watu wanatuchukia kwa sababu ya spirit zilizo ndani yetu zina irritate spirit zilizo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akimchagua mtu toka tumboni anaweka neno toka tumboni.
Kuna watu kwa sababu wana neno toka tumboni, hata kama huna pesa watu wanakupinga usipate pesa. Hata kama hauna mali watu wanakuona mwenye mali kwa sababu ya aina ya neno linaloishi ndani yako. Wanajua kwa jicho tulilopewa, tunapoona hichi kitu kikichipuka atakuwa sababu ya familia kuamshwa. Mungu anataka watakatifu waamke. Kama ambavyo bunge linapanga bajeti ya nchi, Mungu pia anapanga bajeti ya watakatifu. Sio kusudi la Mungu watakatifu kukosa pesa. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 3.
Yohana 15:3 neno la Mungu linasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno ambalo nakwambia, neno ambalo uliambiwa, neno ambalo mafuta yafundishayo yanakuambia, ndiyo neno linalokufanya uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Asikuhukumu mtu yeyote kwamba kuna uchafu ndani yako, as long as neno linaishi ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatamani sana kufika kiwango cha Kristo, lakini kuna gharama ya kuwa kama Kristo. Kuna gharama ya kutembea na mafuta ndani. Mafuta ya ndani hayataki yakae dormant. Hayo mafuta yanafundisha kila dakika. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta ya ndani yanataka yamfundishe mtakatifu kila dakika, kila saa yawe yanakuamulia ni saa ngapi unatoka ndani. Mungu anataka akamue mpaka kuvaa kwako. Mungu anataka akamue mpaka kwenda kwako. Anza kumuuliza Mungu kwenye kila hatua, hakuna hatua ambayo itashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Kwenye hizi siku tatu sijasema prayer point ni nini, watu wameniuliza baadhi prayer point ni nini, na Mungu hajaniambia niseme prayer point bado, lakini nataka nikwambie tunaenda kuiombea bajeti ya mbingu, sisi ndo tunaiamua. Amina. Sisi ndo tunayoamua bajeti ya mbingu kwamba sasa hizi tunataka tufinance huduma, tunataka tufinance ada, tunataka tufinance watoto, na pasipo wewe kuachilia hela mbinguni, huku duniani hakuna kitakachoendelea. Nikukumbushe, malaika waliokuwa wameenda Sodoma na Gomora hawakwenda kiroho. Malaika walichukua miili ya binadamu kabisa na hawakuwanyang'anya binadamu. Malaika hao walikuwa na miili ya kibinadamu ambayo imetengenezeka kiroho. Maana yake ni nini? Mungu anaweza akakitoa kitu cha kiroho kikawa kimwili. Kama amekuachilia pesa katika ulimwengu wa roho, mwilini haujaiona, ni wakati tunaiamuru kwa jina la Yesu ikaonekane sasa, maana chanzo kipo. Amina. Nasema chanzo cha hiyo pesa kuonekana kipo. Mtu anayefanya kazi yupo. Tulikuwa tunahubiriwa sana kwamba watu ni wavivu, watu ni wavivu. Leo watu wanafanya sana kazi lakini pesa haionekani. Sasa ni wakati wa sisi kuanza kuamuru ulimwengu wa roho kwamba kama malaika waliweza kuwa na miili ya kibinadamu wakatokea Sodoma na Gomora, vivyo hivyo na sisi tunaamuru fedha yetu iliyo rohoni. Enough is enough. We want to see it manifest in reality. Tunataka tusikwame katika lolote. Ukiona shetani anashindana na pesa sasa hizi, sio pesa anashindana nayo, anashindana na nyakati, anashindana na muda, anashindana na uamsho ambao unaenda kuonekana. Watu wa Mungu wakose pesa, wa shetani wa finance huduma, alafu vibaya vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kuna karama katika zile karama tisa inaitwa kupambanua roho. Ukiwa na karama ya kupambanua roho unaweza ukalia. Bwana Yesu asifiwe. Kila ukifungua channel ya kiroho ya Kikristo unayoiangalia ni ya kipepo. Watu wote wanajua huyu mtumishi ni wa Mungu, lakini mimi kwa kuwa na karama hiyo, na baadhi ya watu labda mnayo, mkimuona tu mtumishi mnamjua. Jamani, kuna watu hawajui mtumishi wa uongo na ukweli. Popote wanaposema kwa jina Yesu, wao wanaingia. Nikaona station nyingi sana zote za mapepo, zote za watu wasio Mungu. Nikamwambia Mungu, maana yake nini? Watu wako watakimbilia wapi? Wameomba, wameshika skrini, wameomba, wamepokea miujiza ya kipepo, tutakuja kuambia nini tutakapoinuka? Akaniambia si zote za kipepo na za kimungu zitainuka. Swala ni kwamba shetani amechelewesha pesa ya watakatifu, alafu akawaachilia waovu wakawa financed, wakaingia mpaka kwenye television. Mimi nakuhakikishia Mungu anatuingiza kwenye TV sasa kwa jina la Yesu. Nasema Mungu anatufinance sasa. Tunapokwenda kuomba tuka align na his will. Usipende kila siku kuwa entertained kuambiwa leo prayer point ni hii. There are times tunaenda mbele za Mungu bila prayer point.
Bwana Yesu asifiwe. Yes, na mimi nilitamani ningekuwa na prayer point, lakini Mungu ananiambia go before me, nenda mbele zangu na usiwe na prayer point. Mimi na moyo wangu. Nikamwambia kwa sababu gani? Ananiambia kanitafuteni mimi. Wengi wanaingia kwenye maombi wakienda kutafuta jibu, lakini wakishapata jibu kwa nini wanapotea? Kwa sababu wamejibiwa jibu, hawajampata Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anachokitaka ni hichi, anataka ukamtafute Mungu kwanza, alafu majibu baadaye, maana ndani ya Mungu kuna majibu. God is good all the times. Mungu anataka ukamtafute yeye kwanza. Utafute uso wake kwa kila ulicho nacho, utafute uwepo wake. Ukisikia Mungu anaimarisha agano, maana yake anataka kukaa katikati ya watu, anataka kukaa ndani ya watu. Ndio maana ya kuimarisha agano. Ukisikia anasema nitalifanya agano langu imara, maana yake nini? Anasema nitakaa katikati yao. Wakishaitoa miungu ya makabila mengine, mimi nitakaa katikati yao na nitafanya agano imara. Hebu kila siku mwambie Mungu, ninaomba agano langu na wewe likazidi kuwa imara. Ukiwa unasema hivyo, Roho Mtakatifu anazidi ndani yako, maana hakuna uimara wa agano nje na kujawa na Roho Mtakatifu. Mafuta yanavyozidi kukufundisha ndio yanazidi kupata himaya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kufundishwa kuna himaya zitaendelea kuwa wazi ndani yako. Ndio maana kuna himaya zinavamiwa na mashetani, kuna himaya zinavamiwa na majini, zinavamiwa na mawazo. Katikati ya worship watu wanahama. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna muda ambao Mungu anatamani sana kupata kitu kiingie mbinguni, ni muda wa worship. Anatamani wakati wako wa kuabudu kitu kikawe kinaelekea mbinguni, maana anajua kabisa wengi wanakuja kanisani wanataka kuhudumiwa. Anauliza, na mimi mnanihudumia saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua kwamba mpo hapa tu kuhudumiwa, eh? Na nyinyi mpo hapa kumhudumia Mungu. How do we provide service before God? Kuna kipindi cha worship ambacho utakuwa umekaa tu unamwambia Mungu, you are my everything. You are my father, you are my everything, you are this, you are that. Unapandisha worship yako. Ikifika muda wa kuombewa hatutumii nguvu. Tukisema tu pokea, kitu kimetokea, kwa sababu kuna kitu Mungu amekipata mbinguni kutoka kwenye moyo wako. Na wakati wa worship Mungu ana search mioyo, anajua huyu mtu anawaza vipi, ananijua kwa udogo kiasi gani, nimfundishe atoke hapo kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mioyo haiko wazi mbele za Mungu vile anavyotaka iwe wazi. Kwa sababu gani? Kuna madhaifu tumeona kwamba hii ni sehemu ya maisha, hatutaki tuyaache. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhaifu Mungu ameshasema futa namba za fulani. Mara nyingi Mungu anaongea futa namba ya fulani, acha urafiki na fulani, futa conversation yake, maana conversation ya jana inazaa conversation nyingine, lakini kila siku tunasema Mungu naziacha, zingine naziacha kama evidence. We kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu Mungu anakusemesha hivyo, anakuambia futa message za fulani. Unasema no, actually naziacha kama evidence. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kuna marafiki wakiondoka kwenye maisha yako ndio utaenda kwa kina na Mungu. Lutu alipoachana na Ibrahim, Mungu ndo alianza kufanya naye maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 15.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15 unasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Lakini mtu wa rohoni
Huyatambua yote, hatambuliwi na mtu.
wala yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi ukayatambua mambo ya rohoni kimwili. Amina. Biblia inasema mtu wa rohoni yeye atambuliwi na mtu, lakini anayatambua yote. Ukiona mambo yako yote yako wazi kwa watu ni kwa sababu uko mwilini sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona madhaifu yako, majirani zako wakikaa na wewe hata siku mbili wanayajua, ni kwa sababu uko mwilini. Ndio maana kila mtu anajua, hata kabila, hata ukisimama wanajua huyu Mkuria kwa hasira hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Humanity yako imedisplay sana. Hatuna muda wa kuomba, hatuna muda tunakaa tunasema Mungu, ninaua carnality, ninaachilia wokovu wako ndani ukaonekane, spirituality ikakue. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumchochea mtu wako wa ndani. Ukisimama mbele watu wasijue hata kukadiria umri wako, hata kukadiria chochote kile, kwa sababu ukiroho wako umezidi ukimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi sana tumeokoka, lakini Na wote, vitu vyetu viko wazi kwa wote, hasira zetu ziko wazi kwa wote, madeni yetu yako wazi kwa wote. Ukishadaiwa hata uso wako ukitembea, watu wanajua kabisa hili, huyu ana deni la kikoba. Bwana Yesu apewe sifa. Sio dhumuni la Mungu wewe ukatambulika kiasi hicho, lakini ni dhumuni la Mungu wewe ukawatambua wote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakujalia kwa kadiri ya unavyokaa rohoni ukawatambue wote. Tumekuwa tunajikwaa na watu wengi kwa sababu hatujawatambua how they think about us. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui watu wanatufikiria nini, hatujui wakiondoka wanatuongelea nini, na sisi tukiwa mbele zao tunakuwa so free. Ndio maana uadui umezaliwa, kila kukicha kuna uadui. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anataka ukaanze kushughulika na hilo swala sasa hizi. Mungu anataka ukaanze kushughulikia hayo maisha ya rohoni, ili wewe ukamtambue kila aliye mbele yako. Aliye mbele yako asikutambue wewe ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Usitambulike kwa jina la Yesu. Nasema usitambulike kwa jina la Yesu. Mungu akakupe kuto kujulikana. Nitaisoma definition ya upako na utaangalia kwa definition hii kama umequalify kuwa nao, ukawe nao kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono. Mbona watu wamechoka? Ndio tatu kavu zimeanza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke mtu wa Mungu, kunywa maji, usinywe maji baridi. Amina. Upako maana yake ni uweza wa Mungu. Na kusomea unayeandika. Upako maana yake ni uweza wa Mungu ulioko ndani ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukuwezesha uwe jinsi Mungu anavyotaka uwe na ulifanye jambo analotaka ulifanye kwa namna ambayo anataka uifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Haya, maliza. Hivi mbona uandiki? Bwana Yesu asifiwe. Nadhani umemaliza, si ndio? Narudia, nasema upako maana yake ni uweza wa Mungu ulioko ndani ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukuwezesha uwe jinsi Mungu anavyotaka uwe na ulifanye jambo analotaka ulifanye kwa namna ambayo anataka ulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Upako ni uweza wa Roho Mtakatifu ambao si kwa ajili ya nabii ama mtume. Upako upo, upako wa utajiri upo, upako wa kupendwa uko, upako wa kuinuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni upako ambao Mungu anauweka mahususi ndani ya mtu ili akafanye kile Mungu anachotaka akifanye kwa namna ambayo Mungu anataka ufanye. Mungu akikutajirisha hakupi pesa uzitumie unavyotaka. Mungu anataka watu watakaowatajirisha watakaotumia pesa zao anavyotaka Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka akaachilie mafuta ya kumwabudu, sio mafuta ambayo ukialikwa karaoke upo, ukialikwa kanisani upo, ukialikwa kwenye mdumange upo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka tukatumie mafuta yake vile anavyotaka tuyatumie. Kuna mafuta Mungu hataki kuyaachia kwa sababu anajua kabisa ndani yetu we are rebellious, hatupo tayari kutumia vile anavyotaka. Mafuta ya Roho Mtakatifu hayaamuliwi na mtu jinsi ya kutumiwa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanaamuliwa na Roho Mtakatifu hata kama yako ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi anaitwa Kenneth Hagin, alifungua kanisa miaka 12, akawa anachunga miaka 12. Watu wanapona, vilema wanainuka, vipofu wanaona, viwete wanatembea, kila ishara inatokea. Baada ya miaka 12 akasikia msukumo mkubwa sana wa kuanza kuzunguka. Akawa anaenda kwenye mikutano ya nje, anahubiri, watu wanapona sana. Na mkutano wa kwanza alipotoka tu, Mungu akamwambia sasa ndio umeanza huduma. Miaka 12 ile alikuwa anatumika, alikuwa hajafanya kile Mungu amesema. Mungu hakumtaka afungue kanisa, alimtaka awe anazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumepoteza muda sehemu ambayo sio Mungu aliyoisema. Mungu anatamani sana ukamuulize kabla ya kuanza safari mpya. Kuna maelezo, kuna maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tukapate maelekezo kabla hatujasimama kufanya kusudi lake, lakini kinachoelekeza pekee ni mafuta yafundishayo ya ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ya ndani yakaanze kukufundisha, yakakupe maelekezo ya biashara gani kufanya. Usije ukafanya biashara alafu kamwambia Mungu, uliniona wakati naanza. Ni kweli alikuona, lakini ulitaka afanye nini? Alitaka apige filimbi. Bwana Yesu apewe sifa. Nini tulimtaka Mungu afanye? Ikiwa kuna mafuta yanaishi ndani yetu, kama mafuta yanaishi ndani, maana yake mafuta yatakwambia maelekezo ya jinsi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaomba, tukumbuke kuomba kuhusu watu wanaopotezewa muda. Naona watakatifu wengi wanapotezewa muda na shetani. Amina. Watakatifu wanapotezewa muda na hicho kitu sio sawa. Kataa kupotezewa muda wako na shetani. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akakusaidie kusikiliza maelekezo. Usiku wa leo tunapomaliza mkesha, unaporudi kwako kulala, ama kama unalala hapa, ukasikilize maelekezo in details. Mungu akaseme ni wapi pamepunguka anapotaka wewe ukajazie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi panahitaji msaada wako duniani? Kila mmoja ambaye yuko hapa ameumbwa na ana kazi ya kufanya, na mpaka sasa hizi Mungu ananiambia hizo kazi zinatakiwa ziwe zimeshaanza kufanyika. Anayezizuia sio yeye, anayezuia ni yule muovu. Biblia inamuita yule alaye. Kama kuna anayekula, tukamzuie, tuanze hizo kazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Injili hii ikamanifesti nyumbani, ikamanifesti kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zikamanifesti sana nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Natamani nguvu hizi tunazoziona Yada zihame hapa, zikahamie kwenye sehemu zetu za kazi sasa, zikahamie kwenye maisha yetu. Lakini ni mpaka mafuta yafundishayo yawe kazini ndio nguvu zinaonekana. Mafuta yasipoonekana, nguvu zisipoonekana, watu wanakata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hakukuumba ukate tamaa, maana mpaka sasa hizi tunapoongea kazi yako ipo. Nasema kazi yako ipo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Hosea. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Hosea sura ya 10. Hosea sura ya 10 mstari wa 12.
Hosea 10 mstari wa 12 inasema, jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumfuata Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki.
Soma tena, rudia. Naomba kila mmoja amfuatishe.
Jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu,
Kwa maana wakati umewadia. Yes, malizia.
wa kumfuata Bwana, hata atakapokuja na kuwanyeshea haki.
Bwana Yesu asifiwe. Anapomalizia anasema hata atakapokuja na kuonyeshea haki. Maana yake kuna watakatifu wengi sana hawajatendewa haki. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wengi sana hawajakaa kwenye viti Mungu anavyovitaka. Viti vyenu vingi, viti vyetu vingi, viti vimezulumiwa. Na Mungu anasema hata atakapokuja kuonyeshea haki, lakini kabla ya kunyeshewa haki kuna hatua mtu lazima achukue. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kukwambia tengeneza palipobomoka. Ezekiel 22:30 anasema nikatafuta mtu atakayetengeneza mahali palipobomoka ili nisiharibu nchi. Maana yake nini? Watu walikuwa wanapita wanaona hapajabomoka sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye familia yako kuna watu wanaona kuto kuolewa ni sawa. Kwenye familia zetu kuna watu wanaona kuzalia nyumbani ni sawa. Kuna familia zinasemaga bwana, ukiona unaniacha niache, sawa, usinipangie masharti. Kwanza kwetu washaachika watu watatu. Kwa hata nikiachika mimi ni sawa. Maana yake nini? Wanaona kuachika kwao ni sawa. Ili Mungu akuhusishe kwenye uamsho, lazima ufahamu wako na wake ukubaliane. Ni lazima anapopaona pamebomoka upaone pamebomoka. Ukipaona sawa hawezi kukutumia kwenye uamsho. Naomba unisomee Ezekiel 22:30.
Ezekiel 22:30 inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri Mungu alipokuwa anatafuta mtu hapo alikuwa anatafuta mtu ambaye alikuwa anatafuta mtu ambaye ni kuhani ama namna gani. Alikuwa anatafuta mtu katikati ya watu waliookoka na haoni mtu. Katikati ya watu waliookoka, kitendo kwamba mtumishi analipua pepo, kitendo kwamba mtumishi anaupako, watu wanaingia na kutoka, Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayeona kuna sehemu imebomoka. Hakuna mtu anayeona kuna hitaji uamsho wa vikundi vya maombi. Hakuna mtu ambaye anaona kuna hitaji vijana kujiunga wakawa wanaomba kwa ajili ya vijana. Vijana wa kanisa hawako pamoja. Vijana wanalia, kila kijana wa kanisa hili analia, kijana wa kanisa lile analia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna research nimeifanya binafsi, nimeona vijana wa kanisa fulani wa kiume wanasema mimi sitaki kuoa humu ndani kwetu, naenda kuoa kanisa fulani ndo kuna wasichana wazuri wa kuoa. Alafu wasichana wa kule nao wafahamu na wenyewe wanaombewa waolewe, wapale wanasema wapale hawafai kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anacheza na mindset za watu. Wakule na wenyewe wanaomba sana, lakini vijana wa ile ile eneo wanasema wa hapa hapa hamna, taenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anacheza na fahamu kama hakuna mtu atakayekubali kupewa upako wa matengenezo. Upako wa matengenezo una gharama ya kujua kwamba kuna sehemu imebomoka, na sehemu ambazo zimebomoka sio kila mtu anaziona. Kuna mmoja ambaye ataambiwa na Mungu, ataelekezwa na atakubali kwamba hapa kweli pamebomoka, we need to do something. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliookoka, watu wa Mungu kukosa kazi, kukosa pesa, watu wa Mungu kuacha kukaa kwao, kurudi kukaa kwa wazazi sio sawa. Hizo kesi tunazisikia kila siku. Mtakatifu ananiambia nimeoa, lakini kwa ninavyoendelea nitarudi kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaondoka Dar es Salaam kwa sababu I cannot rent anymore. I have to go back to Moshi. Ninasikia hayo mashtaka kila siku, na Mungu ananiambia anatakiwa ainuke mtu mmoja kutoka Sayuni afanye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu tukiita wamama ambao watoto wao wamekosa ada ndio wanajaa hapa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio sawa. Mungu ana pesa nyingi anayotaka kuirain kwa watakatifu, na wakati umeshafika. Imagine Yesu akirudi mwaka mmoja kutoka leo, kuna billions of money mbinguni ambazo hazijawahi kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna makanisa nayajua, kuna kanisa nimeliacha somewhere. Mchungaji wa ile kanisa amekaa jalalani, narudia tena, amekaa jalalani miezi 6 akiwa anafunga na kuomba. Alikuwa anakula chakula cha jalalani, sio kwa kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anaenda kulala kwenye pango, akifika anamwambia chatu toka nje. Kuna chatu mle ndani, anakimbia anatoka. Ni habari ya kweli. Yule mchungaji mpaka leo ana kanisa la mabati. Bwana Yesu asifiwe. Ana kanisa la mabati, lakini nguvu iliyoko pale siwezi kuambia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Upako ulioko pale ungeonekana kwenye TV, ungejengewa kanisa kweli kweli, angefunzwa yule mtu akapata elimu, akapata hata Masters of Theology, the world would have known him. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini watu wa vile wanaendelea kuwa dormant kwa sababu gani? Wanaendelea kuwa chini kwa sababu kingdom financiers wamefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaanze kuwafungua kingdom financiers kwanza, akawape mioyo ya kutoa kweli kweli, akawape maelekezo kwamba kuna sehemu imebomoka. Hauwezi ukaufinance ufalme kama unaona ufalme hauhitaji kuwa financed. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka hiyo kiu ianze ndani yako kwamba Mungu utakaponipa pesa yako nitatumia na watu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakataa kukaa na majibu ambayo Mungu ameshayashusha ambayo hayajamanifesti mwilini. Mungu akatumie mafuta yake kutufundisha sasa. Unapokaa kwenye kiti chako, kwa kuwa mafuta yako ndani, akaanze kukwambia hapa epuka, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanze kuifundisha spiriti yako kuanzia leo. Somo la mafuta yafundishayo limekuja kwa majira sahihi. Mungu anataka akakufundishe. When you are sitting down, Mungu akaanze kuelezea ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanze kuhubiri kwamba my daughter, something is not right. Kwenye familia kuna kitu hakipo sawa. Wewe ndio unahitajika kwenye matengenezo zaidi ya kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya kuombewa, mwanangu, ninahitaji uanze kutengeneza. Kuna shimo sehemu, wewe ndio wa kulifikia. Kuna dada alikuwa anamuomba Mungu, ni Mbeya huko, alikuwa anamuomba Mungu mtoto kwa miaka zaidi ya mingi sana. Amemwomba Mungu mtoto sana sana. Mchungaji wake akabeba mzigo sasa, akamwambia mwanangu, tumeomba sana mtoto, tumeona hujapata, tuingie kwenye funga tatu. Wakaingia na mchungaji kufunga. Walipofunga zile siku tatu, ukaja ufunuo kwamba yule binti alipokuwa anakaa kwao bado hajaondoka kwa baba na mama, aliona mtoto mdogo mchanga anaingia kwenye shimo la taka. Wakati wao na ile familia ile yule mtoto wana ugomvi, akanyamaza, mtoto akaingia akafa. Kwa hiyo Mungu akamshuhudia mchungaji, kamwambie huyu binti aitafute ile familia aiombe msamaha, maana yeye ndio sababu ya mtoto kufa. Angeingia kwenye taka angemtoa mtoto angepona. Akaenda kuitafuta akaikosa.
Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo yalikuja kwa mchungaji kupitia mafuta. Amina. Mafuta yalimwelekeza kuna shida wapi. Kwa hiyo naongea hivi kwa sababu hiyo ni miaka 7 iliyopita napata hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi tunayachukulia kawaida, lakini shetani anayachukulia serious kuliko sisi, ndio maana tunakwama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo tunayachukulia kama ni sehemu ya maisha, tunachukulia kama ni ukawaida, lakini Mungu anasema ninamtafuta mtu atakayetengeneza. Kama Mungu anatafuta mwabudu halisi ambaye mpaka leo anamkosa, ina maana mpaka leo bado anatafuta mtu wa kutengeneza, anamkosa, na ndio maana adhabu zinaendelea kupenya. Nisomee mstari wa 31. Ezekieli 22:31, uone kinachotokea baada ya kumkosa mtengeneza boma. Ezekieli 22:31.
Ezekiel 22 mstari wa 31 unasema, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaonyesha jinsi ambavyo amewaacha watu, lakini bado anaendelea kuteketeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameiacha njia na hakuna ambaye anajisacrifice kutengeneza palipobomoka. Mungu akakutumia wewe kutengeneza palipobomoka. Kama Mungu anataka ukoo wako uokoke na umeshaingia kwenye ndoa, alafu bado ukoo haujasimama mtu ambaye anataka Mungu atamtumia badala yako, nikwambie Mungu ndani ya hiyo ndoa ataendelea kukusumbua wewe. Na ukishakuwa na muunganiko na koo nyingine, maana yake utabeba ya ukoo ule, utabeba ya ukoo huu. Mungu ataendelea kuwa anakusumbua ndani kwamba I need someone who is going to build where it's broken. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unashangaa tunafika hapa tunaombea Wazigua wakati wewe ni Mndali na wewe unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umejiingiza kwenye bato ya Wazigua na bato ya Wandali. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapigana vita mbili kama hauna akili za kiroho. Mungu kukushuhudia unahitaji nguvu mara mbili, ukaishia kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Waulize watu wengi ambao wameingia kwenye ndoa afu mambo ya ndoa yakazidi kuwa mabaya. Waulize watu ambao toka kumetokea unity wanakwambia nilikuwa nanunua viwanja, nilikuwa naweza kununua gari nikauza, nikanunua, nikatoka kazini nikapata, nikatoka nikapata, lakini since kwenye ndoa nimeingia ninaona mambo hayako sawa. Bwana Yesu asifiwe. You need double anointing for double responsibility. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokwenda kuomba Mungu akakuzidishie nguvu, maana vita ni vikali. Watu wengi huko nje unaona leo vita vimekuwa vingi sana. Pesa imekuwa ndio wimbo wa kila sehemu. Actually pesa haitakiwi kuwa nyimbo vile. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kufuatilia utakuja kugundua kila wimbo mmoja ukiisha kuna wimbo mwingine unakuja. Corona ilipokuwa inavuma sana, Mungu aliniambia this is not how I plan planet Earth to be. Sikutamani dunia iwe hivi. Jina langu limekuwa duni, corona imekuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Imepita corona, kinakuja kitu kingine. Kwa hiyo siku hata siku jina la Yesu linaendelea kuwa chini na kuna majina yanaendelea kuinuka. Hilo sio kusudi la Mungu. Utukufu wake anataka ukaonekane sasa hizi, watu wakikuangalia wakalione jina la Yesu. Mafuta yakakufundishe kufikia kiwango cha Kristo. Mafuta yakanifundishe, mafuta yakatufundishe kufika kiwango Mungu anataka tufike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 3:16. Yohana 3:16.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma chini nasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika hizi siku tatu tutaenda kuombea sana bajeti ya mbingu ikawe dhahiri kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bajeti ya mbingu isibaki kuwa bajeti ya mbingu. Kuna watu Mungu anataka akawatumie kufinance huduma zilizopo mbali. Mungu akaweke mzigo huo ndani yako sasa kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu anataka akawatumie kuifinance Yadah, kufinance makanisa makubwa duniani kote. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanatokea kwenye kanisa hili. Mungu akakusaidie sasa. Roho Mtakatifu anayeshusha leo mafuta ndani yako. Leo tutaombea mafuta ya ndani, na hayo mafuta ya ndani yakaanze kutufundisha sasa. Hayo mafuta ya ndani yakaanze kutuepusha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anointing Kwa ajili ya kukuhami na matatizo ambayo hata huyajui. Mungu akaanze kukuhami sasa kwa jina la Yesu. Kuna bato sio lazima upigane. Ukiwa kwenye project ya Mungu hauna haja ya kujihami. Tusimame. Mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye macho. Yes. Mafuta yatembee. Mafuta yatembee, mafuta yatembee. Yes. Zaidi Mungu, zaidi. Zaidi, naomba mafuta yako yatembee kwa kila mmoja. Yes, mafuta yapite. Mafuta yapite. Mafuta yapite. Na ijulikane leo. Na ijulikane leo. Na ijulikane leo. Na ijulikane. Yes. Naona kuna malaika mkubwa ameshuka. Na kuna kitu kinabadilika kwenye maisha ya mtu. Mafuta yameachiwa. Mafuta yameachiwa. Mafuta yameachiwa. Mafuta yameachiwa. Wakati unashukuru tunasema asante. Umeme, mafuta yapite, mafuta yafunguayo, mafuta yafunguayo, mafuta yafunguayo. Yes. Mataifa yote ya dunia nitawatumia sana, waambie financer, Kingdom Financer, ninaachilia moto kwenye mikono, ninaachilia moto kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto kwenye mikono, moto kwenye mikono. Roho unayeshindana na pesa zao, washa moto kwenye hiyo mikono, waka moto kwenye hiyo mikono, pepo. Roho unayeshindana na Kingdom Financer, unayeshindana na Powerful Star. Kuna nyota kubwa shetani anashindana nayo. Kuna nyota ya mataifa yote, ninaiachilia hiyo nyota moto, ninaiachilia hiyo nyota moto, moto kwenye hiyo nyota, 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 hiyo nyota anayofanya nayo vita, ninatuma moto kwenye hiyo nyota, ninatuma moto kwenye hiyo nyota. Pale katikati kuna vita kwenye hiyo nyota, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Fire! Fire! Pepo uliyekamata nyota, uliyekamata nyota za mabilionea, uliyekamata nyota, maana alisema nikipata nitatoa hata peke yangu, ukafanya naye vita, ukafanya naye vita kwenye nyota. Fire! Fire! Kuna mtu alienda kununua kitu sehemu cha jumla, ulienda kununua bidhaa ya jumla. Kuna mtu alienda kununua bidhaa ya jumla sehemu, alipoenda kununua wakaona kipawa chake ni kikubwa, wakaanza kufanya naye vita pale pale. Wakasema yule mteja aliyekuja na kitu kikubwa, ninatuma moto kwenye nyota yake kama umeme sasa. Yes, moto kwenye nyota yako pale katikati hapo, mshale katika jina la Yesu Kristo. Walipotuma roho ile wakakamata nyota yako, ninatuma moto kwenye ile nyota, ninatuma moto kwenye ile nyota. Fire! Na destiny, destiny kubwa, destiny kubwa. Pepo unayefanya vita na destiny, ninawasha moto, ninawasha moto ile roho inayofanya vita na destiny yake. Pepo unayefanya vita na hii destiny, kwa sababu ana utume, ana utume, anatakiwa atumike, aende huku na huku, mataifa yote, mataifa yote. Unayefanya vita na hii hatima, ninakuwasha moto, ninakuwasha moto, ninakuwasha moto, ninakuwasha moto. Unayefanya vita na hiyo hatima, haya kamata, ninatuma moto, ninatuma moto katika jina la Yesu Kristo, katika jina la moto uliyetuma kinyume na ndoa, pepo uliyetuma kinyume na ndoa, uliyetuma kinyume na ndoa, pepo uliyekaa kwenye nyota ya ndoa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninatuma moto kwenye ndoa, eneo la ndoa ambao shetani ametuma roho yake, ametuma ajenti wake. Haya, moto wake kwenye eneo la ndoa, moto wake kwenye eneo la ndoa, haya, moto wake kwenye eneo la ndoa. Kuna ndoa zimeshachiwa, kuna ndoa zimeshachiwa. Pepo anayefanya vita na ndoa, fire, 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 fire. Pepo uliyetuma kinyume na ndoa anatakiwa awe kwenye ndoa. Pepo uliyetuma kinyume na ndoa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Roho ya python, roho ya python, roho ya python, fire, fire, fire. Kuna spirit imetumwa kinyume na ndoa ya mtu. Ukiwa umeinua mikono yako, Mungu, ninatuma malaika zako wakafyatue huo mtego. Kuna mtu ametegewa mtego eneo la ndoa, ana hasira. Shetani anapita kwenye hasira na pride, hasira.
Haya, moto upite kwenye hasira, hiyo hasira yeyuke. You don't mean to be harsh. You don't mean to be harsh. You don't mean to be harsh. But you are harsh anyway. Haya, moto wake kwenye ile eneo, moto wake kwenye ile eneo, moto wake kwenye ile eneo, moto wake kwenye ile eneo. Fire, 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 fire. Moto kwenye tumbo, moto kwenye tumbo, moto kwenye nguo, moto kwenye tumbo, moto kwenye nguo. Yes, kuna mtu alituma, alipewa chakula. Toka amekula kile chakula, hawezi kuomba tena, hawezi kufunga tena. Na kuona umekula, ulipotoka kula ile chapati. Tena hicho kitu. Malaika muinue kwenye hicho kiti. Natuma malaika kushike mkono pale ulipo.